Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunajibu swali la dada yetu aliyotuuliza kwamba je, yajuzu mwanamume kuoa mke wa pili hali ya kuwa hajakamilisha mahari ya mke wa mwanzo, maana yake hajampa mahari yake yote? Swali hili alijibu katika namna kuu mbili. Awali yote, mahari ni haki ya mwanamke na pia ni wajibu kwa mwanamke, kwa mwanamume kutoa mahari. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, wa atu nisaa saduqatuhunna nihla, na muwape wanawake mtaka kuwaoa mahari zao, ikiwa ni kipawa ni lazima kuwapa wanawake. Kwa hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanaume kuzuia mahari kutompa mkewe ni katika dhambi, ni katika makosa, ni dhulma. Sasa je, kwenye swali linalozungumza kwamba anataka kuongeza mke wa pili hali ya kuwa mke wa mwanzo hajakamilisha mahari yake, jawabu ni kwamba kama ataoa basi ndoa yake iko sahihi, lakini kwani kutoa mahari ya kwanza, kukamilisha mahari ya kwanza hakufanyi ndoa yake iwe sahihi, au kutokamilisha mahari ndoa ya kwanza katika ndoa ya kwanza hakufanyi ndoa yake isikubaliwe. Bali cha kuzingatia hapa, huyu mwanaume mpaka anafikia hatua ya kuoa, manake alikuwa na uwezo. Kipi kilomzuia mpaka asikamilishe mahari ya mke wa kwanza akaoe mahari nyingine ya mke wa pili wakati hajakamilisha? Maana yake huu ni dhulma anaifanya, na hii haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ifahamike kwamba kuna mambo ya lazima mwanamke lazima ayapate. Mojawapo ni mahari. Wakati anataka kuingia katika ndoa lazima apoe na mwanamume. Kwa hiyo kuizuia mahari mpaka kufikia hatua ya kuoa mke mwingine hali ya kuwa mahari hujaitoa, maana yake huna uwezo. Ima huna uwezo wa kutoa mahari ya mwanzo, sasa utaishi vipi na mwanamke wakati huna uwezo? La kufanya hapa maana yake ni kwamba unakuwa katika makosa yaliyokuwa makubwa sana, kwa sababu mwanamke lazima ahakikishiwe mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, makazi yake, malazi yake, yani sehemu ya kulala na chakula. Sasa yote haya kama utaweza kuyamudu vizuri, lakini inatanguliwa kabla na mahari kukamilisha. Sasa wewe mahari hujakamilisha, umekwenda kuoa mke mwingine. Hili ni jambo ambalo limeenda kinyume kabisa na taratibu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hata kuoa mke wa kwanza tu kuna masharti, licha huyo wa pili, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wale ambao hawana uwezo wa kuoa kwa sasa wafanye subra mpaka Allah awape riziki. Allah akasema, falyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi, wajizuie wawe na subra wale ambao hawana uwezo wa kuoa mpaka Allah awape riziki ya fadhila zake, maana riziki iwe ni iwe na wasa wa riziki ndio waweze kuoa. Sasa wewe inakuwaje uende ukaoe mwanamke wa pili wakati huyu mwanamke wa kwanza hujamtekelezea mahitaji yake lile awali tu la mahari hujalifanya? Kwa hiyo inakuwa ni dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanaume anaofanya hivyo ataulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini hakutekeleza wajibu wake wa kulipa mahari, na hii ni dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika swala la mahari nitanabaisha jambo hapa. Kuna watu wanakaa miaka mingi zaidi ya 20 30 kisha anakuja kutoa mahari ile ile. Kwa mfano, mahari ilikuwa ni shilingi 500,000 au milioni 1 kwa mfano, katoa 500,000 nusu ya mahari, lakini miaka 20 iliyopita, leo baada ya miaka 20 amkamilishia mahari mke wake kumpa 500,000 zilizosalia. Hii sio sahihi, bali nachoangalia katika hali kama hiyo ikitokea, umekaa muda mrefu ukiwa unadaiwa mahari, iwe ni nusu au yote, nitachotakiwa kufanya katika sheria uangalie kama ulikuwa unadaiwa 500,000 hapo kabla ya miaka 20 iliyopita au 10, hii 500,000 ilikuwa inaweza kununua nini? Kwa mfano, kama kipindi hicho 500,000 ilikuwa inaweza kununua mfano ng'ombe, basi utaangalia katika zama hizi ulionazo muda huu, je, ni kiasi gani ambacho kinaweza kununua ng'ombe? Kama ni milioni 1,500,000, basi inabidi ile mahari ipande tena, itoke kwenye 500,000 ije kwenye milioni 1,500,000. Hiyo ndio wanazuoni wengi wamesema lazima watu wafanye haraka kuwapa mahari wake zao na wasiete wenye ujanja mpaka kufikia kuoa mke wa pili au mwingine wakati mahari ya mke wa kwanza hujakamilisha. Hili jambo aliendi sawa kwa taratibu za Uislamu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.